Nyumba imekuwa chafu hivi. Wapangaji mpo kibao. Bibi kina mama, mnaona mnapika pika. Asante, ndo muda huu. Sasa jamani, mbona mmekaa mmebweteka tu, mbona nyumba mfanye usafi? Kwani vipi jamani? Mpaka baba mwenye nyumba ni kwate. Ah, sio vizuri. Ah, naombeni kwanza kodi yangu. Haya, vipi hapa?
Baba, shikamoo.
Marahaba. Marahaba, ndo mnapika pika.
Ndio, ndo tunapika.
Ila kwa kweli. Asante. Hebu njoni kwanza tuelewane. Njoni kwanza maana huko mmejificha, maana si shuka mama, njoo. Shuka, shuka. Haya, mnakumbuka mna miezi mingapi na wadai? Haya, utoe sauti nikusikize nyela nyela. Utoe sauti. Mna miezi mingapi? Miezi mitatu. Naombeni hela miezi mitatu.
Yaani hapa baba, sisi wenyewe sio kwamba baba hataki kukulipa. Lakini hapa ndani tuna hela ya mwezi mmoja. Kwa baba alikuwa tunaomba tuvumilie miezi miwili. Ndani ya hizi siku mbili mbili tatu hizi tutakupa.
Miezi miwili mimi mbona sivumiliaji hivyo? Miezi miwili.
Baba, tunaomba tusaidie.
Mna usafi mfanye gari teke mwezi mmoja.
Tunapata hela ipo pale chini ya mti.
Hebu lete hela hiyo. Au wengine wapo huko ndani masela nono.
Ndio hapo.
Au masela wapo huko ndani.
Ndio.
Hawana kwa magumu hawa. Tawahamisha muda si mrefu. Mwezi mmoja. Afadhali. Mbarikiwe sana.
Katika tu hizi siku mbili tatu tu baba nakulipa. Tena nitaongeza na mwezi ujao.
Haina shida wanangu, nyie mwalipali wazuri. Wala msiwe na shida, sawa? Endeleeni kupika.
Ah, karibu.
Okay.
Karibu.
We Gagadu. Gagadu.
Hey!
Njoo na yeye mwenzako, njoo hapa. Mnakaa kaa sisi na chumbani mwenu sisi ndio mtandikaji.
Ah. Baba huyo.
Ndio mie.
Mwenyewe mwenye mjengo.
Ah, baba. Naona baba mwenye nyumba.
Baba, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Vipi?
Shikamoo baba.
Marahaba. Jamani.
Mbona bila taarifa naye baba? Basi hata simu moja bwana, nakuja leo wapangaji wangu basi. Baba na.
Niweke taarifa hapo hela tamu mnunue nyama mule. Ni bebe nangu. Alafu mkimbie mnikimbie.
Nini?
Ndio taarifa nakuja kesho kuchukua kodi yangu mnikimbie.
Ah, mzee wangu.
Kwanza ngoje, vipi jamani, mbona pachafu sana hivi? Hii nyumba kama ya kwenu, eh? Nyumba yenu hii mnakaa miaka. Hivi jamani kweli?
Basi unajua naye mambo ya kukaa kisira leo kisi wanafanya wala.
Sasa mnashinda kuambia watu hapa kwenye watoto wa kike wafanye fanya usafi jamani.
Bahati mbaya haya.
Ah, baba tutafagia, tutafagia.
Ah, tumemaliza. Naombeni kodi yangu. Mnakumbuka mnadai miezi mingapi? Ah, miezi mingapi nadai?
Minne jumlisha minne minne.
Ah, naombeni hela.
Sasa baba.
Sitaki ngonjera, sitaki ngonjera.
Sio gombea baba.
Hamjanisaidia hapa tofali wala nini? Sitaki ngonjera. Naombeni hela yangu ya miezi minne, kodi ya nyumba. Express impossible, sitaki shida wala matatizo.
Sasa sisi hapa vijana.
Majanga matatizo mimi hayanihusu. Hayo majanga ni ya kwenu nyinyi. Naombeni hela yangu. Sasa kama kufua simefua nyie.
Msiba.
Mbona mnanizungusha nipe bwana, mnanipa au muame? Chagueni moja, mnanipa au muame?
Sasa tuna maji tunaenda tunaweza kukumana. Tuna maji sasa mzee, tumeishi vizuri mimi na wewe. Si miezi mingapi baba unatuvumilia?
Nipeni hata nusu miezi miwili. Nipeni hata miezi miwili.
Baba, kusema kweli sisi tuna maisha magumu. Maisha magumu. Hapa tupo wenyewe tunaishi miezi moja.
Ah ah. Hamna. Leteni shilingi 40,000. Leteni 40. Jamani, acheni masiala juu, jua kali.
Tusaidie. Tuna hii baba, tusaidie.
Unaona hapo sweat jua kali. Msinitese mtoto wewe.
Basi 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 mzee Kingwendu, na ukija hapo na wewe kila mtu kama tunadaiwa bana na sisi bana.
Leteni hela, leteni hela, acheni ujinga, ongezeni hela.
Mpe.
Nyingine nakupa siku mbili hizi, yaani baba tusubirie kidogo.
Ah, ongeza Msimbazi moja, ongeza Msimbazi moja. Maneno sio mengi sana, ongeza Msimbazi hapa. Mambo yasiwe mengi. Ah, hamna naona ongeza hela.
Sasa mzee wangu tunaongea.
Ongeza hela hiyo. Ongeza hela. Ongeza hela hiyo.
Hatuna hela baba.
Ongeza shilingi 10,000 hapa Msimbazi mmoja hadi sisi bwana.
Yaani hapa mzee wangu tumebaki kweupe pepe.
Hatuna kitu yani, leo unatuacha wakavu.
Yeah.
Bado shilingi ngapi? Katika miezi minne hii bado shilingi ngapi?
Bado si. Tumepunguza hiyo hapo baba, tumepunguza hiyo hapo bado.
Bado shilingi 60,000 hapa.
Sawa.
Umeelewana?
Tutakupa.
Na nikija tena wiki hii mwezi ujao, sitaki lolololo.
Sawa.
Sitaki ugaigai.
Nimeshakuelewa.
Sitaki umbambamba.
Haya bwana.
Tena wewe kwa mbishi wenye.
Basi sisi matangazo basi kidogo unatuibisha basi baba basi.
Nakuelewa.
Ah, kwendeni huko.
Hatutajua.
Ina maneno mengi, maneno
Salama huko.
Ah, baba tusamee bana.
mengi.
Wewe ni mzee wetu bana.
Ah, kwenda huko. Mnakuwa gaigai tu mnahangaika.
Baba huyo. Huyo. Hapo na mama.
Bibi. Halo, Mayo. Mama mpangaji.
Samani mama, njoo kwanza kidogo. Njoo kwanza. Njoo kimbulini huko. Hebu njoo kidogo. Ulikuwa umelala mpaka leo, njoo kwanza. Habari za saizi?
Safi.
Pole.
Pole nini tena?
Naona ulikuwa umelala. Sogea basi, mbona niogopa? Mimi si baba mwenye nyumba yako.
Mimi nitakuogopaje? Unataka nikushike di ndefu?
Ndio nashanga. Haya mama, umefika wakati sasa wa kulipana masuala ya kodi ya nyumba. Mwana wenzako wote wamejitahidi kidogo, wametoa mwezi mmoja mmoja. Umeona eh? Lakini wewe mama unakumbuka na kuda shilingi ngapi? Miezi 6. So miezi 6. Miezi 6. Kila nikija hapa hayupo, anarudi usiku. Kila nikija hapa hayupo, anarudi usiku. Haya. Kwani sijakuuliza wewe unaishi gani wewe? Kazi gani unaifanya wewe? Kazi yako ipi? Maana kila siku unapendeza, mna mapigo mapya, unanitamanisha baba mwenye nyumba vipi?
Kazi yangu.
Ila kwa kweli.
Au ushanitamani?
We, kwanza hela.
Kwenye hela hapo sasa kipengele.
Kwenye hela kipengele.
Mbona sasa mimi sina?
Ona mama, miezi 6 unanikimbia kimbia tu kama dume. Sikukuti. Kila nikikuuliza mpaka najiuliza huyu mama anaishi gani?
Pilika pilika tu za maisha mara huku mara huku, lakini tuongee.
Unaona wale watoto wa kiume wametoa shilingi. Na wenzao wametoa shilingi 40 hapa. Tayari wametoa mwezi mmoja, mwezi mmoja. Umeona kazi hiyo? Kwa hiyo na wewe sasa kama vipi? Nimalizie, nipe hela yangu ya miezi 6, kama vipi toa miezi 3. Au umekwama kabisa basi toa hata miezi 2 au hata mwezi mmoja.
Basi unajua nini? Tumalizane tu kiutu uzima.
Yesu!
Mimi sina hela.
Unanifundisha umalaya.
Amna.
Nataka hela yangu ya nyumba iteketee kwenye umalaya.
Amna.
Na mimi utu uzima hii tumalizane kivipi?
Cheki hapo na kijani, amna bana.
Au nataka nifue kifuani, nifie kifuani. Uliseka seka bebe nangu.
Ah, naye bana.
Kanipe hela yangu.
Bwana twende.
We, samahani.
Bwana twende. Mimi sina hela ya kukupa. Hebu twende bwana.
Mbona nitia majaribuni?
Twende bwana.
Hela yenyewe iko wapi? Ile hela iko wapi? Unaenda kunipa hela, unaenda kunifanya nini? Hebu niache kwanza. Unaenda kunipa hela yangu au vipi?
Twende bwana. Kwani tunaona tu tunamalizana dakika chache tumemalizana. Tumemaliza kodi, twende. Twende na wewe bwana. Nani anayekuona?
Sasa wapangaji wenzako atasikia wapangaji wenzako naye bwana.
Basi twende hapa.
Kwa hiyo tukamalizane.
Tukamalizane.
Usiniumize.
Sijali.
Hii kweli nini? Ila kwa bila. Angalia waambia sasa basi.
Yesu!
Ngoja kiasi.
Jesus is Lord.
Pole baba.
Kwa kweli umeniweza.
Kawaida tu hiyo.
Mtoto uko vizuri.
Pole bwana.
Asante.
Kawaida tu hiyo.
Sasa kwa hiyo hela tena ndo basi naonipi ya kodi ya nyumba.
Ndio basi tunashamalizana.
Yeah.
Si ndio tupokubaliana.
Yeah, kwa kweli. Basi sawa, sio mbaya. Wapangaji wenzangu, wapangaji wote jamani, natoa taarifa.
Taratibu sasa.
Umenikosha. Ngoja nikupandishe cheo. Ila kwa kweli, wapangaji wote nyumba hii, kuanzia leo kodi ya nyumba mtampa huyu mama mwenye chumba cha nje.
Yesu!
Huyu ndo kila kitu. Habari ndo hiyo.
Hapo umenena.
Ila kwa kweli. Na msinione donge. Kuanzia leo huyu atakuwa ndo mama yenu.